Mambo, naitwa Onesmo EduTalk TZ kwa mara nyingine tena. Hebu jaribu kuiangalia hii picha hapa juu, alafu niambie umegundua nini. Iangalie tu vizuri kuanzia juu mpaka chini, mbele mpaka nyuma. Umegundua nini? Yes. Huyu hapa ni mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, Innocent Bashungwa, na hapa ameenda jimboni kuchukua fomu ya kuonyesha nia kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM jimboni kwake tena. Lakini nataka ujiulize swali moja. Umeshawahi kumuona mheshimiwa akiwa na kigari kama hiki sehemu yoyote ile? Au umeshawahi kutarajia kwamba utamuona mheshimiwa mwenye kigari kama hiki? Hapana. Why? Why now? Kwa nini sasa hivi tumeamua ghafla kutembelea kuja na kigari kama hiki kuchukua fomu? Na tunajua gari anayotembelea mheshimiwa ni V8 la milioni zaidi ya 500. Right? Gari la kifahari kabisa kubwa jeusi, eh? Lakini amelipaki pembeni somewhere, amelificha, na badala yake wakati anakuja kijijini amechukua kigari pengine ni cha mwanakijiji mmoja tu hapo kinachofanana na mazingira halisi ya huko anako wakilisha na kinachofanana na maisha halisi ya watu ambao anawasimamia au anawakilisha bungeni. Why? Kwa nini mheshimiwa ameamua kufanya hivi? Right? Lakini mheshimiwa Bashungwa sio peke yake ambaye ameenda kuchukua fomu na kigari kama hiki. Umeona pia mheshimiwa mwingine kule Morogoro naye alipaki V8 pembeni akaamua kuchukua bajaji kwenda kuchukua fomu. Na wengine wengi tu, wengine wameenda na baiskeli na kadhalika. Why? Kwa nini wanaficha magari yao ya gharama kabisa ya milioni 500, milioni 600, wanaweka pembeni wakati wanapokuja kuchukua fomu wanakuja na either wengine wanatembea, wengine wanakuja na baskeli, wengine wanakuja na bajaji, wengine wanakuja na vigari kama hivi. Why? Sababu ni moja tu, wanaona aibu. Wanaona aibu, nafsi zao zinawasuta. Magari ya gharama kubwa sana wanaoyatembelea hayaendani hata kidogo na maisha halisi ya maeneo wanayoyawakilisha. Ukija huko majimboni utakuta umaskini mkubwa sana. Watu wanaumia, watu wanalia, hospitali zao hazina madawa, hazina vitanda, hazina madaktari, shule hazina madawati, hazina matundu ya vyoo, hazina walimu, vijana hawana ajira, hakuna incubators, hakuna accelerators, hakuna maeneo ya kutunza vijana, kuzalisha vipaji na kuzalisha ajira. Watu hawana mashamba, plots za kulima hazipo, hawana uwezo wa kugharamia mbegu, hawana uwezo wa kugharamia mbolea na mambo mengine lukuki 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 lukuki.